Kombe la Muungano umetamatika hapa katika dimba la New Amaan Complex na Simba amefanikiwa kupata ushindi na kuchukua kombe hilo, na kwa maana moja ama nyingine wamemvua ubingwa mtani wao. Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, tathmini yako kwa kile ambacho umekiona?
Kwanza nichukue nafasi hii kupongeza timu zote mbili, Simba na Yanga, manake wameonyesha mchezo ungwana, na unaangalia mchezo ulivyoenda dakika 90 imeisha, wakaongeza dakika nyingine na matokeo yake Simba amechukua ubingwa. Kwanza wamecheza vizuri, hamna kitu chochote kibaya kilichotokea na mchezo umeonyesha salama bila mchezaji yote kuumia, lakini hasa sasa nipongeze Simba maana wameenda kuvua mpinzani wake ubingwa, na kinachofuata sasa hivi wanachama, washabiki, viongozi naamini wamefanya kitu fulani ndani ya Simba mpaka sasa hivi timu imekuwa nzuri na nategemea wataendelea kufanya vizuri zaidi. Na Jumapili tunaenda kwenye dabi, naamini dabi nyingine ya Jumapili, naamini itaenda vizuri kama leo na matokeo yatakuwa mazuri. Tuombe washabiki wa mpira waje kwa wingi siku ya Jumapili pale Mbweni JKT, na naamini mechi itakuwa nzuri na tutashuhudia mechi kutoka kwa timu zote mbili za Kariakoo.
Pengine kwa Young Africans ulivyowatazama, unahisi kama walifeli wapi kwenye namna ambavyo walikuwa wanacheza?
Mambo ya dabi bwana ni kila mwalimu kutokana na jinsi alivyojiandaa. Kama mwalimu kila mbinu, huyu amewa na mbinu, huyu na mbinu, huyu matokeo yanapata ushindi. Kwa hiyo tuseme tu kwa ile pongeze walimu wa Simba walivyojiandaa vizuri kwa ajili ya kukabili mpinzani wake, na matokeo yake mpinzani wake amepoteza na Simba amekuwa ubingwa. Kwa nipongeze uongozi, onekana walikuwa mshikamano kwa ndani ya Simba, ndani ya club na wachezaji wamekuwa makini kusikiliza kutoka kwa mwalimu wao na wamepata ushindi siku ya leo na kuchukua ubingwa.
Pengine kombe la Muungano limekuwa na thamani kiasi gani kwa kile ambacho kimefanyika, kwa maana ya Simba na Yanga kucheza fainali hapa? Ilikuwa ni matarajio ya watu wengi kuyaona mashindano haya yanakuwa na thamani kwa ukubwa wake. Kwa kile ambacho umekiona unazungumza nini?
Mashindano yamekuwa mazuri zaidi hasa kutokana na timu kutoka bara na kutoka visiwani, na matokeo yake dakika za mwisho tumeenda kwenye fainali bila timu yoyote ambao walikuwa wamejiandaa wameingia fainali, na fainali unaona ilivyokuwa nzuri. Fainali watu wamecheza na mpira umeenda mpaka dakika za mwisho na matokeo sema wachukua vya. Kwa hiyo tuseme haya mashindano ni mazuri na naamini mwakani tutaboresha zaidi hapa ili tuweze kupata ushindani mkubwa na kuongeza, tuombe waandaji ongeze labda zawadi kwa timu mshindi ili iweze kuleta chachu zaidi katika matimu ambazo zinashiriki katika Muungano.
Bara kwa maana ya Simba na Yanga ndio wameonekana wana nguvu kubwa. Pengine unawaambia nini sasa watu wa visiwani kwa maana ya Zanzibar?
Hata Zanzibar walileta timu nzuri. Timu zote zilikuwa zinashiriki mashindano. Bara walileta Simba na Yanga na Azam na Singida. Huku Visiwani wameleta timu, lakini naamini kwa timu ambazo zilikuwa mjiandaa ndio imeingia kwenye fainali. Kwa hiyo timu zingine mwakani najua nao watajiandaa, kila timu inatamani ingie fainali ichukue ubingwa. Kwa hiyo tuseme tuombee wenzetu mwakani nao wajiandae vizuri, tunapokuja katika mashindano tuweze kupata wapate ushindi na ubingwa wa timu zingine.
Kushukuru sana.
Asante sana.